Spika wa Azimio hawezi hata kutuajiri. Tumemfuata, tumechoka. Mtu anakuambia ati appointment, ukifika achukui simu zako.
Appointment gani?
Ukienda hapo hapatikani.
Apigwi hata tear gas.
Na pigo tear gas vile vile maneno.
Apigwi hata tear gas.
Na jai onja.
Tutakuja hapo. Tutakuja hapo, baba, huyo mtu huyo tutamkujia, wabro biro ne.
Ni lazima tujue ni nini tuwatafuta. Afadhali spika wa Mombasa.
Wabro biro ne ng'ano.
Spika mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Vile Jaom amesema tunadai pesa yetu ndani ya Azimio 50 million. Na tunaona wengine wakitembea corridor na Raila Amolo Odinga wakisema ya kwamba wao wamekuja. Hawajatumwa. Na tunajua kuna mtu pia amekula 500,000 kwa niaba ya hii bunge, tutadai.
Ako hapa. Ako hapa. Ako hapa.
Pili, tunataka kusema hivi ya kwamba hatuwezi wakati wa maandamano tunashikwa, wakati ya keki tunasaulika.
Ako hapa. Tulete yeye hapa sasa. Oromo ngama ni wewe. Hapa ni wewe.
Hatuwezi kubali ya kwamba wakati wa shida tumeshikwa kwa maandamano yenu mnatutolea bond, lakini wakati ambao tunaajiri watu tunapeana pesa mmetusahau. Hatuwezi fanya kazi ya kupaka nguruwe lipstick kwa mdomo. Hatuwezi fanya kazi ya kupaka kuku cutex kwa makucha na nenda kugwara naye chini. Hatuwezi. Time imefika. Ni aibu, ni uchungu ya kwamba unitajie mtu kama Gaucho anafaa kunominatiwa, hata kama ajui Kizungu anajua, ajui Kiswahili ajui, anafaa kunominatiwa MCA Nairobi County ama Kisumu ama Mombasa. Kwa nini hajanominatiwa? Kwa sababu gani? Kuna ma boyfriend, ma girlfriend na ma boy king ndio anapewa.
Asikanyage hapa tena.
Imefika wakati ama girlfriend yenu tutawapiga. Imefika wakati hiyo maboy king yenu tutawapiga.
Najua. Tulioma kama chochoro yao pale wanajificha usiku usiku.
Ya mwisho nataka kupongeza
Usiku. Usiku usiku.
chairman wa ODM Mombasa Bwana Delta kwa kazi nzuri. Ni kijana ameshikilia vijana wa Mombasa. Tunauliza Nyanza, Nairobi, kwani kuna machama ya hizi machama zingine ambao wanafaa kushikilia vijana? Pili, tunashukuru spika wa Mombasa County Harub ako na huruma, ameajiri vijana, ameajiri wasichana wa mama na wa baba. Tunauliza hapa Nairobi tuko na spika anaitwa Ken Ngondi, pesa zetu hapesi kuajiri hata mtu mmoja, anaajiri watoto wa wadosi. Kwani sisi ndio tulilaaniwa? Tulilaaniwa ama nini? Hapa Nairobi tuko na spika wa Azimio, hawezi hata kutuajiri. Tumemfuata, tumechoka. Mtu anakuambia ati appointment, ukifika achukui simu zako.
Appointment gani?
Ukienda hapo hapatikani.
Apigwi hata tear gas.
Na pigo tear gas vile vile maneno.
Apigwi hata tear gas.
Na jai onja.
Tutakuja hapo. Tutakuja hapo, baba, huyo mtu huyo tutamkujia, wabro biro ne.
Ni lazima tujue ni nini tuwatafuta. Afadhali spika wa Mombasa.
Wabro biro ne ng'ano.
Spika wa Mombasa Bwana Harub ni mtu ako na hutu, ni mtu anajali maslahi ya maskini, lakini huyu spika wetu wa Nairobi County Assembly kwa nini hataki kuajiri vijana? Na ni haki yetu kama watu wa Azimio, hatupee kazi.
Ana nyuma ya mlango.
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Nyuma ya mlango ati
Afadhali ninapongeza Deputy Speaker wa Nairobi Bwana Kados, ni afadhali kushinda spika mwenyewe.
kanyamu.
Afadhali Kados angepewa spika mzima mzima wa Nairobi County. Afadhali Kados anasikia maslahi ya watu kuliko spika mwenyewe. Hatujali.
Sasa ule ni spika kweli?
Pongezi sana Bwana Harub, spika wa Mombasa.
Ama ni unege kanyamu au nega kanyamu. Nega kanyamu au.
Bwana mbunge Machele, afadhali Bwana Machele ametuahidi ya kwamba atatutekelezea sisi kama wanabunge wa Jacaranda.
Nyamo kanyamu.
Ametuahidi ya kwamba atatukwamua mahali tumekwama. Tunajiuliza hapa Nairobi tuna wabunge wa Azimio, wabunge 14. Je, hawa 14 kwa nini wajitokeza kusaidia hii bunge ya wananchi Jacaranda?
Watakuja.
Wakati wa maandamano wanatafuta, wakati wa msaada wametoroka.
Watakuja.
Na hii ni tabia ambayo yenye iko nayo Bwana Edwin Sifuna.
Huu mmoja ametosha.
Tumechoka kudhulumu vijana ndani ya ODM.
Kwa yao ni babu. Bunge hapa ni babu.
Wakati ni wetu, na tutaanza safari kutoka Mombasani kwa nyumba ya Bwana Spika Harub, Spika wa Mombasa, Chairman Delta, Na bwana mbunge Machele Na Mama Zamzam, imefika wakati tutafute haki yetu ndani ya ODM, ndani ya Azimio, na Mungu hawabariki sana wana media na wanabunge wa Jacaranda.
Na Mama Zamzam.